Yesu anasema, kwani pamoja na kupungukiwa na imani, Lazaro mumemweka wapi? Wakasema tumemweka pale. Akawaambia, nionyesheni mahali aliko, maana najua atafufuka. Akasema tunaamini na tunaelewa kwamba atafufuka, lakini ni siku hiyo ya mwisho sasa yeye atafufuka. Yesu akasema, mimi ndiye ule ufufuo. Yesu anasema yeye ndiye ule ufufuo, yeye ndiye ule uzima, yeye ndiye zile baraka, yeye ndiye kile kibali. Akasema, mumemweka wapi? Tuonyeshe mahali aliko. Wakampeleka mpaka mahali Lazaro alikuwa amewekwa. Andiko inasema ya kwamba Yesu akahuzunika kwa uchungu, akalia sana, na akasema, Lazaro, ni kweli ninajua uliwekwa kwa jeneza, ukawekwa kwa kaburi hii, ukawekwa kwa shida hizi, lakini leo ninakuamuru Lazaro, toka, toka. Bwana asifiwe sana. Wengine walikuwa wameenda kwa uganga, wakaenda kwa uchawi na ushirikina wa kila aina, lakini yuko Jehova ambaye anasema hataangalia muda wa shida ambayo ilikuwa imekupata. Mwanamke alitoka damu miaka 12 na watu walikuwa hawajaamini kama siku moja yule mama anaweza akaamushwa tena akawa mzima. Yesu akasema, mama, wataka kuwa mzima? Akasema ndio. Lakini yeye hata hakuanza kuwaongelesha watu, alienda moja kwa moja akaacha ule mkutano, akaenda akagusa vazi la Yesu, na maandiko yanasema damu zikakauka. Kuna mtu ambaye naye mchana wa leo na asubuhi ya leo, hata kama ile shida imechukua muda gani, miaka mingapi, imechukua wakati gani, lakini mfalme Yesu anasema, ni nani aliyenigusa mchana wa leo? Kuna mtu ambaye leo anagusa Yesu, Yesu ambaye kuna mtu anagusa upindo wa Yesu, na Yesu anaona nguvu zinatoka. Kuna pawa ambayo zitakuja leo, zitaondoa ile tatizo katika jina la Yesu Kristo. Watu ambao leo wanamgusa Kristo, watu ambao leo wanamgusa Bwana, na matatizo inakauka, shida zinakauka, magonjwa yanakauka, umasikini unakauka, kuonewa kunakauka, kukataliwa kunakauka, visirani vinakauka, na kuanzia leo. Bwana asifiwe sana. Wengine walitengeneza mambo yale ambayo hayakuwa mazuri kwenye ndoto zako, wakafanya kila jambo la kuona ya kwamba lazima wakutatize. Sema kuanzia leo mimi sio mateka wa mtu. Kuanzia leo mimi sio mateka, na kuanzia leo mimi niko huru, mimi niko huru, mimi niko huru katika jina la Yesu. Mimi sio mateka, mimi sio mateka. Na kuanzia leo, na kuanzia leo nitakapotoka mahali hapa, nitoke nikiwa mzima, nitoke nikiwa huru, nitoke nikiwa na amani, nitoke nikiwa na promotion, nitoke nikiwa na baraka. Haleluya. Zaburi 126, Bwana aliporejesha mateka wa Sayuni, walikuwa kama wanaota ndoto. Yaani walikuwa kama watu ambao Ndoto. Kumaanisha ilikuwa haimaani, yani kumaanisha ilikuwa ni kwamba yani hawaamini. Bwana asifiwe sana. Hawaamini kwamba itabadilika hiyo hali. Hawaamini kwamba ndoa inaweza rekebika. Hawaamini kwamba inaweza pona shida. Hawaamini kwamba unaweza ukazaa. Hawaamini kwamba unaweza ukainuka ukawa mtu mwingine. Lakini kuanzia leo kile ambacho unakitafuta pokea kwa jina la Yesu. Anything, chochote kile ambacho unakitafuta kwenye maisha yako, leo hilo jibu lipatikane kwa jina la Yesu Kristo. Leo matatizo yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Leo kila hali zilizo mbaya ziondoke kwa jina la Yesu. Leo kila magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu. Leo kila visirani na magonjwa viishe kwa jina la Yesu. Haleluya! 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 Bwana asifiwe sana. Nataka mahali uliko mwambie Bwana tu mchana wa leo ya kwamba kila umateka, kila matatizo, kila dhoruba ambazo zimenigandamiza, Bwana ukaziondoe kwa jina la Yesu. Mwambie tu Yesu mchana wa leo. Mwanamke alitoka damu miaka 12, lakini hazikuwa siku mbili alizopona, ilikuwa siku moja ambayo alipona. Mimi nami siku yangu ni leo, nifanikiwe na nibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu ukamwabudu Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili Bwana wa mabwana,
unastahili,
ndiwe mwenye nguvu, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili
kuabudiwa,
unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa.
Unastahili.
Mwanamke hakuangalia mkutano, hakuangalia wengine, lakini alijiangalia wewe kama yeye. Unajua tatizo, usiangalie ni nani umeketi naye, angalia wewe kama wewe. Na akasema sitaangalia mkutano huu, lakini nitamwangalia Jehova ili aniponye, ili anifungue, ili nipone, niwe mzima, ili anibariki katika jina la Yesu. Na damu zikakauka akawa mzima. Hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna, hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana
Hakuna wa kufanana na Bwana. Wewe unaweza Bwana, Baba Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya na ijulikane, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Bwana, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Bwana, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Bwana, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Bwana, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Bwana, ijulikane Mungu wa Eliya, ijulikane ndiye Mungu. Mungu wa Bwana, ijulikane Mungu. Mungu wa Eliya, ijulikane Mungu. Mungu wa Bwana, ijulikane ndiye Mungu. Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Bwana, ijulikane ndiye Mungu. Mungu wa Eliya, ijulikane ndiye Mungu. Mungu wa Bwana, ijulikane Mungu. Mungu wa Eliya, ijulikane Mungu. Mungu wa Bwana, ijulikane Natamani kuifikia nchi iliyo njema, natamani kuifikia nchi yenye furaha, natamani kuifikia nchi yenye amani, natamani kuifikia nchi yenye baraka. Mfalme wa wafalme, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Umenena nasi kwenye kitabu cha Zaburi 126 na mstari wa kwanza kwamba uliwarejesha mateka wana wa Sayuni. Tumekuwa mateka siku nyingi, tumekuwa kwenye vifungo siku nyingi. Bwana, tunaomba tukumbuke. Yesu, tukumbuke. Kumbuka mshongoleni Bwana, watu wako wanakulilia. Na ni kwa jina la Yesu, kila aliye mateka awe huru, awe huru. Kila mateka wa shetani awe huru kuanzia leo. Kila mateka awe huru. Kila mateka wa ibilisi awe huru. Masikio, miguu, tumbo, kichwa, kila tatizo watu waachiliwe mara moja, in the mighty name of Jesus. Kila dhoruba ya shetani isimamishwe mara moja kwa jina la Yesu. In Jesus' mighty name. Na wote wamekuwa